Iye mikeka imechanika basi ni leo. Humu ndani kuna watu kama sita wanalia. Walaki, wa 200,000, wa 50,000. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Nyama kararuliwa bwana.
Yani unajua
Kawekwa jela. Kawekwa kifungoni. Kina prison.
Yani kinachotokea ni mwache kwanza mchambuzi.
Kwani umeweka shilingi ngapi? Mbona unasikitika sana?
No, game ya Simba ni mimi huwa Simba naamini kwenye hizi game za nyumbani kwamba anaweza akashinda goli nyingi. Kwa hiyo hii game haikunila hela, mimi niliweka over goli 3.
Ah, okay.
Lakini kinachonishangaza ni kitu kimoja. Inakuwaje timu ambayo imetoka kushinda goli 6 international
Tena na timu ya kimataifa
unakuja huku unapigwa lungu 2?
na timu ambayo tulitegemea uifunge magoli mengi.
Magoli ya magoli ambayo amefungwa yanaonyesha kabisa ni uzembe wa hali ya juu.
Na ndio maana soka ni mchezo unaovutia.
Ngoja.
Ndio maana soka ni mchezo unaovutia. Baba Levo, haya unayosema kwa Simba, kwa sababu tushazoea sisi Simba anashinda, Yanga anashinda. Yani ikitokea tu hata sare nadra, lakini kama mifano ya Ulaya nadhani unayo mingi tu. Ya huko umetoka kumtandika mtu mechi ngumu very tight, ukakutana na timu inayokaribia kushuka daraja huko chini, sijui Sheffield, mechi ikaisha sare au ukafungwa.
Yes, au.
Inatokea hilo kwetu, tumezoea sana kuona Simba na Yanga zinafungwa, lakini mimi hakuna kitu ambacho kimenishangaza. It happens in football. Kwa Tanzania inatokea mara chache, basi ikitokea ni mshtuko mkubwa sana, lakini soka ni mchezo unaovutia Baba Levo kwa sababu hii hii.
Lakini ni wakikatili.
Kwetu ndio hautoi matokeo ya Tanzania mpira hautoi
Ni wakikatili.
Okay.
matokeo.
Kwa hiyo wewe unaona ili tukio lilowakuta Simba ni linavutia yani. Maana unavyosema soka ni mchezo unaovutia. Kwa Simba kufa 2-1 ni kitu ambacho kinavutia.
Yani niliwahi kulisema hili mechi ya Yanga na Ihefu na nasema hili leo. Soka ni mchezo unaovutia kwa sababu tena si kwetu kwa uvutii, kwa sababu unatabirika. Kwa wenzetu mpira hautabiriki. Hautabiriki yani kiurahisi sana, ila sisi tushaona pushovers, pushover, yani kila kitu tunasubiri mechi ya Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam ndio zilete mabadiliko ya dakika 90. Mechi nyingine zote hizi tunajua Yanga kesho na KMC, Yanga atashinda Yanga na Namungo, Yanga atashinda Simba na Prison, Simba atashinda sijui Yanga na Mashujaa, Yanga atashinda. Mpira haupaswi kuwa hivyo. Mpira unapaswa kuwa kama leo, kama Yanga alivyokuwa amedhibitiwa na Ihefu. Sio lazima Yanga afungwe na Simba au Simba afungwe na Yanga. Mpira hapa zitaanza lawama nyingi najua kwa Aishi Manula. Ni kweli mimi nimeona bao la kwanza Aishi alikuwa amezembea.
Kwa kuna uzembe.
Bao la pili umeona mabao mangapi ya Tobo ya vile kwenye impossible angle, golikipa anakuwa anawaza ama huyu kipa winga au mchezaji ataupiga huku nitauzuia kwa mguu kwa hivi au anaweza akapiga hapa. Wakati unawaza Tobo ndio mabao yanaongoza zaidi Ulaya.
Katika engo ile.
Katika engo hizo, hata pale katikati vile vile, kwa sababu kipa ni ngumu sana kuudaka mpira hapa. Umeelewa vizuri eh? Yani ni ngumu sana. Aishi bao la kwanza yule jamaa ndio ambalo limenishangaza, sijui kwa nini Aishi kutoka langoni.
Hakutokea kwa sababu itakiwa atokee
Dribbling ya yule jamaa ya kwanza ilikuwa nzuri, ya pili akaipiga ndefu.
ndefu. Umeona bana?
Kiasi kwamba
Alafu beki yule alikuwa anakimbizana naye ni nani yule nani? Alikuwa hana upepo wa kutosha.
Hana upepo wa kutosha.
Kwa hiyo imepigwa ndefu, safari bwana twende. Manula akawaachia safari. Labda Manula aliamini kwamba beki wake ataweza kuuwahi ule mpira. Kwa katulia golini, jamaa kafika kashindilia pengo ile ile.
Shule kaishia.
Chuma.